T Sports Promotion wanakuletea.
Burudani bado inaendelea hapa Dar Social Hall Sinza, na tumebakiza mapambano mawili, kwa maana hawa mabondia wakipanda basi itakuwa tumebakiza main card moja ambalo lenyewe litakwenda kutufungia usiku huu wa PMBet Ngumi Kitaa Lazima Ulale episode ya 8.
Bwana, niwakumbushe tu, likitoka pambano hili linalofuata ni pambano kuu, main card. Njoo kwenye ring Madeje. Bwana huyu ndio Remmy Madeje, yeye anaenda kupambana na bondia huyu ambaye anatokea Bwawani Boxing Gym chini ya kocha Mwalami. Ana uzito wa kilo 76 na akiwakilisha Magomeni Makuti kutokea blue corner. This is none other than Filipo Hokororo.
Ule wakati wa supporting main card ndo umefika. Kama ulivyoweza kumsikia ring announcer alikwambia tumebakisha na mapambano mawili pekee, mapambano dume kweli kweli, mapambano ambayo kila mtu alikuwa anasubiri kwa hamu. Basi ule wakati ambao alikuwa anasubiri kwa hamu ndio huu hapa sasa. Macho kwenye ring, macho kwenye ring, pambano ambalo linakutanisha mabondia wawili wenye kilo 76.
Bwana, usiku huu ni kwa hisani ya PMBet, mabingwa wa michezo ya kubashiri Tanzania. Hii ni support main card, na ikitoka hii tutakuwa tuna main card ya Yohana Mdungi na Omari Hamadi. Kwa hiyo kaa hapo hapo tumalizie burudani huku ukiendelea kujisajili na pmbet.co.tz ama bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Mwanangu lo. Naona mawazo mengi. Bashir na PMBet. Mapema tu unavuta mkwanja, mambo yanaenda bomba. Hussein Pazi, kazi kwako mwanangu.
Nilikuwa nakwambia hii ndo supporting main card ya usiku huu wa leo ambayo inawakutanisha Remmy Madeje dhidi ya Filipo Hokororo, wote wakiwa na kilo 76, lakini mmoja akiwa anatokea Mbagala.
Bwana, mapambano haya mara baada ya kutoka hapa pia yatakuwa yanapatikana kwenye YouTube ya PMTV Tanzania. Unaweza ukapita na kutazama tena.
Remmy Madeje akiwa anatokea Mbagala,
Pambano la round 6, round ya kwanza, seconds out of the ring.
dabi ya Mbagala dhidi ya Magomeni Makuti. Aha, Remmy Madeje yeye ni huyu aliyevalia bukta nyekundu, glove nyekundu, lakini kichwani ana usinga ule ambao unapepea, ama unaweza kusema utompo fulani hivi ambao unapepea, lakini pia socks zake zikiwa ni nyekundu. Yeye anawakilisha red corner. Lakini kwa upande wa mpinzani wake ambaye ni Filipo Hokororo, yeye amevalia bukta nyeupe, gloves za blue, akiwa anawakilisha blue corner. Ni fight ya watu ambao wote wana kilo 76, kila mtu akijaribu kupigania heshima ya kule ambako anakotoka. Glove ya Remmy Madeje mapema tu imefunguka Munir.
Ya, glove imefunguka, inaonekana kukuwa na umakini katika swala zima la kumfunga bondia Remmy Madeje, lakini limesahihishwa, kocha ameweka sawa na anajaribu kumfunga bondia wake mali aweze kuendelea na pambano. Kwa hiyo bado fight haijaanza katika ule ubora ambao tuliokuwa tunautarajia sana sana.
Katika ufundi zaidi au sana sana katika kugawanya kiufundi katika mifumo ya kupigana. Kwa hiyo bado mabondia wote wawili wameonekana kupigana tu zaidi mpaka tukio hilo lilipotokea. Kwa hiyo kwa tusubiri tuangalie nani ameleta nini na yupi atakuwa ni yupi katika fight hii. Munir anaambia tusubiri na kuona nani ambaye ataibuka kidedea. Aha, na sisi ndicho kitu ambacho tunasubiria tukufanya ama kuona nini ambacho kitajiri. Wakati huo Remmy Madeje akiwa anaendelea kufungwa gloves zake zile ambazo Kwenye raundi ya kwanza. Nikukumbushe tu hii ni fight ambayo ina round 6 na ndo kwanza tupo raundi yetu ya kwanza. Aha. Lakini pia nikukumbushe ama nikupitishe kwenye wadhifa wa mabondia hawa wawili. Nianze na huyu ambaye ni Remmy Madeje ambaye anawakilisha red corner. Yeye kilo zake ni 76 kama nilivyoweza kukuambia. Sehemu anayotoka ikiwa ni Mbagala, lakini gym anayotrain ikiwa ni Sifa Boxing Gym. Lakini pia jina lake la utani ama maarufu likiwa ni Madeje, lakini kocha wake akiwa anafahamika kwa jina la Edo, na mara ya mwisho alipigana na Ambokile Chusa na Remmy alishinda kwa points. Lakini kwa upande wa mpinzani wake Filipo Hororo, yeye kilo zake pia ni 76. Oh! Pameanza kuchangamka Munir.
Ya, fight imeonekana kuchangamka baada ya Remmy Madeje kuonekana kuhitaji zaidi fight katika swala zima la kupigana, lakini kwa upande wa mpinzani wake Hokororo bado ameonekana kutuliza pressure na kufanya mashambulizi ya kupiga ngumi moja moja. Anajaribu kubox kwa namna yake kwa kuingia ndani na kutoka, licha kwamba kitu ambacho kinachompa wakati mgumu ni kutuliza ile pressure ya Remmy Madeje ambaye amekuwa active sana katika kufanya mashambulizi makali makali na kuchanganya ngumi zaidi ya moja. Kwa hiyo fight imejigawa kidogo, mmoja na box kwa kuingia ndani na kutoka kwa kuscore zaidi ngumi, lakini Remmy Madeje amekuwa akichanganya ngumi na kuwa mpiganaji zaidi kwa muda mwingi kwa kuamua kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali.
Oh, left imefika. Aha, nilikuwa nakupitisha kwenye wadhifa wa Filipo Hororo. Yeye pia kilo zake ni 76. Sehemu anayotoka ikiwa ni Magomeni Makuti, lakini jimu anayotrain ikiwa ni Bwawani, kocha wake akiwa anafahamika kama jina la Mwalami, lakini pia sehemu anayofahamika zaidi ya majina maarufu zaidi ni Manyabe, lakini maamusho alipigana na Selemani Galile na Filipo alishinda kwa point. Tusubiri kuona nani anashinda fight, lakini ukiangalia physique za mabondia hawa wanaonekana ni mabondia ambao wamefanya mazoezi. Sasa kilichobakia ni wao kutuonesha kwamba wamefanya mazoezi kweli kweli. Hatutegemei mahaba kuwa mengi hapa.
Naam. Ya sahihi, na kitu ambacho kinachowafanya mabondia hawa kwa hivyo ni kutokana na uzani wao halisia. Tumeona ni fight ambayo inawahusisha mabondia wawili wanaocheza katika uzani wa super middleweight, uzani wa kilo 76. Kilo 76 kuanzia kilo 76 mpaka juu ni uzani ambao mabondia wanaocheza katika uzani huu huwa inabidi wawe na nguvu, lakini pia wanatakiwa wawe na uwezo wa kupokea punch, yani katika swala zima la kuvumilia. Kwa hiyo miili yao kuwa physical fit ni kitu sahihi kutokana na kilo ambazo wanazocheza. Uzani wa kilo 76 ni uzani wa juu zaidi katika professional boxing.
Tusubiri na kuona nini kitajiri kwenye,
Second out of the ring, wasaidizi.
lakini nikukumbushe tu usisubiri kuona nani atakubadilishia maisha yako, wakati mimi nakugawia mchongo hapa. Mchongo ni PMBet. Hii ndio sehemu pekee ambayo unapata pesa, lakini pia unapata na gari. Yaani unakuwa na gari lakini pia unakuwa umetanguliziwa hela ya mafuta. Endelea kufanya spini zako kuanzia shilingi 500 kwenye michezo ya kasino, mchezo wowote ule ambao utauona wewe. Kuna michezo zaidi ya 5,000. Hakikisha unagusa mchezo wowote ambao unahisi unakufaa. Weka spini yako hapa, shinda pesa yako, lakini subiria kuingia kwenye draw ya kushindania Toyota hali ambayo inatoka na zipo 15. Amunir, tunaona fight imeanza kuchangamka raundi ya pili. Kila mtu akijaribu kuonesha ule umwamba.
Naam.
Hororo akijaribu kupeleka mashambulizi, lakini pia Remmy Madeje bado anaendelea kuonesha wima yake kwenye kudank ama kukwepa. Oh, left imefika. Left imefika. Oh, mwamuzi, referee anamaliza pambano kwenye round ya pili.
Usiohusika usipande. Bana, wasiohusika kwenye ring wasipande. Second wanafahamika. Second wanafahamika.
Remmy Madeje aamini kile ambacho kimetokea. Ulikuwa unazungumzia hapa uwezo wa kuwa na punch yenye nguvu kweli kweli. Punch hizo ndo zimempeleka Remmy Madeje kule aliko sasa.
Naam. Ya sahihi, kutokana na Remmy Madeje kitu ambacho alichokuwa anakitegemea ni kufanya mashambulizi yenye nguvu. Aliamini ana nguvu zaidi kumzidi mpinzani wake, ila kosa kubwa Ni namna alivyokuwa akifanya mashambulizi yake, anapiga ngumi anaenda mwili mzima. Kwa hiyo zile ngumi ambazo alizokuwa anazitoa na kwenda na mwili moja kwa moja ndizo zilizomfanya kuingia katika mashambulizi ya counter ya mpinzani wake Okororo, kitu ambacho kilichompa advantage na faida kwenda kwa mpinzani wake. Lakini ni fight ambayo aliamua kupigana, lakini changamoto kubwa ni namna alivyokuwa akifanya mashambulizi yake.
Bwana, lazima ulale. PMBet ngumi kitaa.
Lazima ulale wewe, lazima ulale.
PMBet ngumi kitaa. Lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo mambo yamemalizika. Ilikuwa ni pambano la round 6, lakini limemalizika katika round ya pili sekunde ya 58, na kama wote ambavyo mmeshuhudia, mshindi ni kutokea mshindi kwa TKO, technical knockout, ni kutokea blue corner, Filipo Okololo.
PMBet Ngumi Kitaa inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.